DW Habari za Afrika.
Nairobi. Wanaharakati wanaopanga maandamano ya kuipinga serikali nchini Kenya wanafikiria mikakati mipya baada ya maandamano yao kukumbwa na machafuko na uporaji wa mali. Wanaharakati hao wanahofia kwamba vurugu hizo huenda zikahujumu vuguvugu lao na juhudi zao za kumshinikiza Rais William Ruto ajiuzulu. Wanaharakati hao wanasema machafuko yalisababishwa na wahalifu waliopewa kazi hiyo na wanasiasa kwa ajili ya kuwatilia doa waandamanaji wa kweli au kuendeleza ajenda zao wenyewe. Baadhi yao kupitia mitandao ya kijamii wametaka maandamano yaliyopangiwa kesho Alhamis kutofanyika tena. Maandamano ya awali mwezi uliopita yalikuwa ya amani kwa sehemu kubwa, ingawa polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi na maji ya kuwasha ili kuwatawanya waandamanaji. Cape Town. Serikali mpya ya muungano nchini Afrika Kusini chini ya Rais Cyril Ramaphosa imeapishwa leo. Hiyo ndiyo serikali ya kwanza ya aina yake nchini humo katika utawala wa miaka 30 wa chama cha African National Congress ANC. Paul Mashatile ambaye ameteuliwa kwa mara nyingine tena kama makamu wa rais ndiye aliyekuwa wa kwanza kuapishwa kabla mawaziri wengine 32 kutoka vyama sita katika hafla hiyo iliyofanyika mjini Cape Town na iliyorushwa moja kwa moja kwenye televisheni nchini humo. Mnamo siku ya Jumapili, Ramaphosa alitangaza serikali yake ya muungano inayojumuisha kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Serikali hiyo pia inajumuisha manaibu mawaziri 43. Cairo. Baraza la mawaziri la Misri limeapishwa leo wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na uchumi uliodorora na mizozo inayoendelea katika mataifa jirani. Baraza hilo la mawaziri linaloongozwa na waziri mkuu Mustafa Madbouly ambaye amekuwa afisini tangu mwaka 2018 limefanyiwa mabadiliko makubwa hasa katika sekta za ulinzi na uchumi. Baadhi ya mawaziri wakiwemo wale wanaohusika na polisi, afya na uchukuzi wanasalia katika nyadhifa zao. Mabadiliko hayo yamefanyika wakati ambapo serikali inakabiliwa na shinikizo la raia kufuatia miaka kadhaa ya usimamizi mbaya wa uchumi, janga la Uviko 19 na vita vinavyoendelea Ulaya na Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo, mpango wa mabadiliko ulioungwa mkono na mataifa ya Magharibi na Rais Abdel Fattah al-Sisi ulioanza mwaka 2016 umesababisha bei za bidhaa kupanda. Na hatimaye Libreville. Benki ya Dunia imesimamisha hatua ya Gabon kukopa kutokana na nchi hiyo kutolipa madeni ya awali iliyo nayo. Haya ni kwa mujibu wa barua iliyoonekana leo na shirika la habari la Reuters. Benki hiyo ya Dunia imesema jumla ya deni hilo la Gabon lilikuwa dola milioni 17 kufikia Juni 30. Katika taarifa, msemaji wa Benki ya Dunia amesema wanaimani kwamba mamlaka katika nchi hiyo ya Afrika zitachukua hatua kurudisha hali kuwa ya kawaida haraka iwezekanavyo. Ameongeza kwamba kusimamishwa kwa nchi kuchukua mikopo ni jambo lililo kwenye makubaliano ya kifedha kati ya Benki ya Dunia na mataifa. Msemaji huyo vilevile ameelezea kujutia kwake kwamba barua hiyo rasmi imevifikia vyombo vya habari. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.